Haitamfanya mtu hata akiugua, ikitokea ameugua hawezi kupata kulazwa au kuhitaji oksijeni. Kwa hiyo itakuja kidogo, baadaye itapita. Kwa hiyo chanjo ambazo tumezileta ni salama kabisa. Hilo ni la kwanza. Na tangia zilipoletwa zimefanyiwa uchunguzi na mamlaka zetu. TMDA imeshiriki, mkemia mkuu ameshiriki, maabara kuu ya taifa wameshiriki, chuo kikuu chetu cha SUA na Muhimbili wameshiriki katika kuangalia ubora, lakini pia kuangalia usalama wa hizi chanjo. Na mpaka ile juzi wakati tunazindua tayari tulikuwa tumeshachunguza na kujiridhisha kwamba hizi chanjo ni salama, na ndio maana tukamwomba Mheshimiwa Rais basi anaweza akazindua zoezi la uchanjaji. Kwa hiyo hizi chanjo hazijapokelewa tu bila kufanyiwa tathmini na kuchunguzwa kabla ya kuanza kutumika kwa wananchi. Hilo la kwanza. Lakini pia kama alivyosema mwenzangu hapa, sasa hivi tunaanza sasa zoezi la kusambaza kwenda mikoa. Tunasambaza kupeleka kwenye mikoa yote. Naomba nisahihishe kidogo, kulikuwa na taarifa kwamba zinapelekwa kwenye mikoa baadhi. Ni kwamba kila mkoa utapata mgao. Hii mikoa yetu ya Tanzania bara 26. Na kigezo kilichotumika katika kuzigawanya, kwa sababu ni chache kama alivyosema ni milioni 1 na kitu, ni kwamba tumeangalia idadi ya visa vya uviko 19 ambayo tumekuwa tukiipata kutokana na ripoti zetu. Kwa hiyo ndio sababu, ndio hiyo ambayo imetujua tuamue kwamba huyu apate kiasi gani kwa kuangalia ukubwa wa tatizo la uviko katika ule mkoa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na tatizo hili kubwa katika mkoa wao mpaka sasa hivi wamepata chanjo zaidi. Wale ambao walikuwa na maambukizi machache, yani visa vichache, zitakuwa zimepungua kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio distribution ya ambayo imeongoza katika kugawia mikoa yote, lakini kila mkoa upate kidogo kidogo, hakuna mkoa utakaokosa. Sasa katika kuzigawanya hizi chanjo za Janssen, mwongozo wetu wa chanjo ambao tuko nao hapa nchini, tuko nao namba 2, COVID-19 guideline, unaelekeza kwamba kwa sababu chanjo hazitoshi dunia nzima, ni lazima pawepo na makundi ya kuanza nayo ya vipaumbele. Si iwe Marekani iwe Ulaya, hizi chanjo sio kwamba zinatosha. Hata wenyewe wameanza kwa kuprioritize makundi. Kwa hiyo sisi hapa kulingana na huo mwongozo wa chanjo wa taifa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 na kutokana na mwongozo wa Shirika la Afya Duniani, lakini pia kutokana na mwongozo wa COVAX Facility ambao ndio wamesaidia kupatikana kwa hizi chanjo, lakini pia kwa changamoto hiyo ya chanjo kutokuwa nyingi sana, tutaanza kuzitoa hizi chanjo kulingana na makundi matatu ya vipaumbele. Kundi la kwanza ni watumishi wa sekta ya afya ambao ndio watakuwa kipaumbele cha kwanza katika hospitali zote za umma na za binafsi. Asibaguliwe mfanyakazi wote wa sekta ya afya, whether yuko kwenye private au yuko kwenye hospitali ya umma, ana haki ya kuchanjwa kutokana na kipaumbele hiki kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Naomba nisisitize, ni kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Kundi la pili ni watu wazima. Mwisho ni waombe wananchi, pamoja na hili zoezi la chanjo ambalo tumelianza chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tunamshukuru sana kwa kulisimamia na yeye kuwa mfano na viongozi wote wa serikali. Lakini pia tunaishukuru sana serikali ya Marekani kwa kutupa hizi chanjo na zinaendelea kuja kutoka kwa mataifa mengine kupitia COVAX Facility. Niwaombe wananchi kwamba bado tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari. Hata ukichanjwa ni lazima uendelee kutumia barakoa, ni lazima uendelee kunawa maji kwa kutumia sabuni au sanitizer au maji tiririka. Lakini pia ni lazima ujiepushe na misongamano, fanya mazoezi, na vile vile tuwakinge wale ambao wana viashiria vya kupata ugonjwa wa uviko kama hawa wazee na wenye matatizo sugu. Kwa hiyo chanjo isiwe sababu ya wewe kujiachia, kwa sababu ukishachanjwa leo kwanza inachukua muda. Kuna chanjo zingine zinachukua siku 14.
Mpaka mwezi kuanza kujenga ile kinga. Na kinga inategemea wewe itafika 100% au itafika 80 au itafika 70 ya matarajio. Kwa hiyo usijiachie ukaacha kuchukua hizi tahadhari zote. Lakini unakuwa umejiashua kwamba uwezekano wa kupata hii COVID unakuwa umepungua mno, lakini hata ikitokea huwezi kuugua sana. Utaishia katika hali ya kawaida na baadaye utaendelea na maisha yako bila kuathirika. Hiyo ndio faida kubwa ya chanjo, inakuepusha na kifo, inakuepusha na madhara mengine ambayo yataambatana. Lakini usiache kuendelea kutumia barakoa, kwa sababu wengine wanadhani kwamba basi nikishachanja najiachia. Hapana, tusijiachie, kwa sababu hata ukichanjwa bado unaweza ukapata maambukizi kwa asilimia ndogo sana, unaweza ukapata pia, na unaweza ukaambukiza sasa wenzako. Kwa hiyo tuendelee kujilinda pia. Kwa hiyo niwaombe tu waganga wetu wakuu wa mikoa wasimamie zoezi vizuri la usambazaji lakini na uchanjaji. Tusiye tukasikia malalamiko yoyote wa wananchi, aidha kudaiwa hela au kusikia kwamba chanjo zinatolewa kwa utaratibu tofauti na huu mwongozo ambao nimeutaja.
158,400 ambazo zipo tulizihifadhi kwenye majokofu kama unavyoona pale kwa taratibu ambazo zinatakiwa na jinsi ambavyo vinahitaji kuhifadhiwa. Na tarehe 27 mpaka 29 tumesambaza dozi 3,400 ambazo zingine zimetumika kwenye ile zoezi la uzinduzi ambao lilifanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan siku ya uzinduzi wa kitaifa. Na leo hii tunakukaribisha kuja kutuzindulia usambazaji wa hizi chanjo ambazo tunazo sasa ili ziende kwenye mikoa yote 26 ya Tanzania bara, na kwa maelekezo ya wizara ambayo yametolewa na Waziri wa Afya, tunatakiwa tuzisambaze hizi chanjo ndani ya siku 7, na MSD ina uwezo wa mtandao tunao na magari tunayo. Kwa hiyo jukumu hili tutaitekeleza kwa wakati kama tulivyoelekezwa na wizara. Kwa na kuomba tuweze kuziona ili uweze kutuzindulia usambazaji ili tuweze kuendelea na usambazaji. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu.